Mzigo unakuja tena ambao walikuwa halmashauri ya jiji Mwanza, ndo wakurugenzi zetu hawa, sijui watatusaidieje.
Mimi ni maelekezo.
Wengine ndo walikuwa wanaashiria, tukawa naye, alikuwa anaitwa nani? Wanga.
Kwani lile eneo limefanyiwa uthamini ni zaidi ya miaka 20 hadi sasa. Kwa hiyo wananchi walio wengi waliokuwa wanamiliki awali tayari wameshauza yale maeneo. Sasa kama wameshauza yale maeneo, ina maana kama ni kulipa fidia, inatakiwa walipwe watu ambao walioko kwenye yale maeneo kwa sasa. Je, wanaposema wanataka kuja kulipa fidia hiyo mwezi wa 8, wanakuja kumlipa nani? Na wakati walioko pale ni wananchi wengine kabisa tofauti na wazawa.
Kodi zikulipwa, ila nimemuuzia Hamisi alishajenga, mnamlipa au mnammilikisha?
Kwa hiyo lile eneo kwanza, kwa maelezo ya jumla, inaonekana NSSF walishaahirisha kuendeleza ule mradi walioutarajia pale. Kwa hiyo wanachoonekana ni kwamba yale maeneo kwa sababu walishayalipia wana uhalali nayo. Kinachotafutwa pale ni namna ya kuondoa hawa wananchi kwa utaratibu wa kufidiwa. Wale waliojenga ambao sio sehemu ya malalamiko yale ya jumla, swali la wananchi linasema hawa tunawafanyaje? Maelezo ni kwamba wale kwa sababu hawakufidiwa lakini wamejenga, maana yake watatakiwa viwanja vyao vitambuliwe na vilipiwe kwenye process ile ya umilikishaji, kwa maana ya halmashauri na NSSF kukaa pamoja ili wananchi wale watambuliwe.
Bilioni 1 kwa ajili ya fidia. Kwa hiyo kwa kuwa mpaka mmalize vikao vya Bunge, Mheshimiwa Waziri, ni mwezi wa 7, mwezi wa 8 tunapoanza mwaka mpya wa fedha, maana wa 7 6 mnamaliza tarehe 30 ile, mwezi wa 7 tunakuwa tunaingiza kwenye mifumo, mwezi wa 8 ndio hela zinaanza kutumika. Mwezi wa 8 watalipwa hawa.
Wale ambao wamejenga hawakuwa kwenye mpango wa kuthaminishwa watamilikishwa kwa utaratibu wa kulipa zile gharama ambazo zinahitajika wao walipe. Wale ambao wanaondolewa ili kupisha vile viwanja ambavyo havijafanya maendelezo ambavyo viko chini ya NSSF, wale ndio mpango wa kufidiwa unaendelea. Kwa hiyo huo mwezi wa 8 kwa kweli nitakuja kwa hakiki kabisa malipo yanafanyika kwa wananchi hawa bila chenga chenga.